Tuelekee katika kaunti ya Siaya sasa, ambapo mji wa Siaya ambao ni makao makuu ya kaunti hiyo ya Siaya haina kituo maalum cha magari ya abiria au matatu ukipenda, na hivyo kuwalazimu wahudumu kuegesha magari yao kando ya barabara kuwabeba na kuwashukisha abiria. Hata hivyo, serikali ya kaunti inapiga hatua katika kunadhifisha na kuipa sura mpya mji wa Siaya kama anavyotuarifu Mulindi Kari.
Mji wa Siaya umeshuhudia mabadiliko makubwa tangu ujio wa ugatuzi ulioipa hadhi ya kuwa makao makuu ya kaunti ya Siaya. Hata hivyo, usafiri wa umma mjini humu ni kizungumkuti, kwani hakuna steni maalum ya matatu, na hivyo kuwalazimu wenye matatu kuegesha magari yao kando kando ya barabara wakisubiri abiria. Sehemu hii ilitengewa ujenzi wa steni mnamo mwaka 2018, lakini kufikia sasa imesalia mahame.
Hatujui zile pesa zilitengwa hapa mwanzoni zilienda wapi, kwa sababu tuliambiwa wakati ilikuwa imeanza kwamba bajeti ilikuwa imewekwa kwamba hii stage itaisha kwa muda wa miezi 6. Sasa inaenda takribani miaka 3 hivi kuanzia muda wa Rasanga na Orengo pia ameanza, stage bado ni vile vile.
Hii ya Siaya tunashangaa sana siku hizi stage imekuwa choo. Magari yasimamishwe hapa, si ati magari zinapelekwa. Ukitaka kwenda Kisumu unaenda sijui mpaka mwisho mwisho ndio uchukue gari. Gari zinataka tukitoka huko unakuja unachukua gari hapa, abiria wanashukishwa hapa, ndio biashara inaweza endelea vizuri kwa hii mtaa yetu.
Watu kama watu wa PSV na watu wa bodaboda na watu wa soko, watu wanafaa kufanya maandamano, kwa sababu kama sio maandamano hatuoni kama kazi itatendeka hapa Siaya. Hii inataka maandamano kwa sababu hii kitu ilianzishwa miaka 2 iliyopita, kwa sasa haijakamilika. Hata ukiangalia maofisi hizi zilijengwa, milango ziliibiwa, zote zimeenda.
Hata hivyo, mji huu unaendelea kukua. Kuna bustani mbili katikati ya mji, bustani ya Hindi na Governors Park, zinazotoa mandhari tulivu kwa yeyote anayetaka kubarizi baada ya mishemishe za siku. Barabara za mji huu sasa zina mabango yaliyotundikwa sehemu mbalimbali kwa urahisi wa kuzunguka mji kwa yeyote aliye mgeni. Wakazi wakiwa na hisia mseto kuhusu haya.
Ni nzuri, lakini tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanataka yafanyike kwanza. Tuliambiwa kwamba kutakuwa na pavements za watu kutembelea na ndipo hizo mabarabara zipatiwe majina. Tukiangalia bado ile kazi ilifanyika kwa kipindi kifupi tu alafu kikasalia. Sasa tunaona kwamba maji bado inasimama kando ya zile barabara.
Unajua Oginga Odinga Street ukiangalia Kisumu unapata iko barabara ni smooth, iko sawa. Lakini sasa hii Oginga Odinga ya Siaya hata barabara yenyewe hakuna, ni ndogo. Sasa wapanue hiyo barabara kwanza ndio wapeane street majina.
Ni matumaini ya wakazi hapa Siaya kuwa serikali ya Gavana James Orengo itaangazia masaibu yao na karabati steni ya mabasi ili kuzuia magari kuegesha kando kando ya barabara. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.